Viongozi na watendaji wote wa serikali wakiwemo wataalamu wa afya na ustawi wa jamii, hakikisheni kuwa wazee wanapewa kipaumbele wanapofika katika ofisi za umma, iwe ni ofisi ya serikali ya kijiji, ofisi ya mtendaji wa kata, afisa tarafa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kuweza kupata huduma za haraka. Kwa jambo hili zingatiwe. Lakini la pili, Wizara ya Afya yenyewe, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ishirikiane na Wizara ya Fedha pamoja na ofisi yangu ya Waziri Mkuu katika kuandaa programu za kuandaa vijana na maisha ya uzeeni pamoja na elimu ya kuandaa watumishi wa umma na maisha baada ya kustaafu kazi zao. Na eneo la tatu, kwa halmashauri zote nchini, tengeni bajeti ya huduma za ustawi wa jamii kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa afua mbalimbali kwa makundi maalum wakiwemo wazee. Nikiwa mkoani Iringa tulipata mfano mmoja mzuri sana. Yuko mdau, wala sio mtu wa serikali, mfanya biashara tu, ambaye aliona kuna umuhimu kwanza kuwa na eneo la kutolea huduma za kukutana na wazee wetu. Na pale manispaa hawakuwa na ofisi, walikuwa na kachumba kadogo kama turubai hilo, halafu maafisa wote 7 wamekaa hapo, hawana namna ya kukutana na wazee na wale wote wanahitaji huduma. Alifanya maamuzi ya kutenga chochote alichonacho, kawajengea jengo kubwa zuri lina vyumba vyote. Chumba cha wazee kipo, chumba cha wakina mama na watoto wadogo kipo, chumba cha watoto wenyewe kipo, na chumba cha ushauri. Kwa nini ninachotaka kusema, jamii lazima ishirikiane na serikali katika kuhakikisha kuwa huduma hizi zinatolewa. Na serikali tuna hiki chombo cha huduma za jamii kiko ndani ya halmashauri zote nchini, hata ofisi za mkoa. Ni vyema sasa huduma hii inayotolewa na ustawi wa jamii ikashirikisha pia na wadau. Yeyote ambaye ana nia njema kwa taifa hili, ana nia njema kwa Watanzania, ana nia njema kwa wazee wetu. La nne, halmashauri, hakikisheni mnawatambua wazee na hakikisheni mnawashirikisha wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wazee wasio na uwezo wanakatiwa bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa. Tuna bima ya jamii iliyoboreshwa ambayo pia wazee nao wanatakiwa kupewa, na hii itawasaidia wao kupata huduma kwa urahisi zaidi kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Hatua hii itawezesha wazee pia kupata matibabu ya uhakika pale ambako wanaugua katika kila hatua ya utoaji huduma. Tano, mamlaka za serikali za mitaa, ombeni vibali vya ajira ili muajiri maafisa ustawi wa jamii wengi na maafisa ustawi wa jamii ambao ni wasaidizi watakaohitajika kufanya kazi kuanzia ngazi ya kata katika halmashauri, ikiwemo kushughulikia changamoto za wazee katika jamii. Agizo la sita, mashirika yote ya wazee yaelekeze rasilimali wanazozipata katika kutoa huduma za msingi kwa wazee wenyewe. Kwa kila mmoja mwenye shirika aliyejipambanua kuwa anataka kuhudumia wazee, zile rasilimali mnazozipata kwenye shirika lenu zipelekeni kwa wazee. Tuepukane na kutumia fedha nyingi kwenye mikutano, midahalo, makongamano, basi maneno yako mengi tu ya kutafuta kutoa fedha kwenda nje badala ya kuwapelekea wazee. Na waziri, fuata ufuatiliaji wa taasisi zote zilizojiandikisha kushughulikia wazee na kujiridhisha kwamba zile rasilimali wanazozipata zinaenda kwa wazee badala ya kuishia kwenye makongamano na washa na mambo mengine ambayo wakati mwingine hayana uhitaji. Ambayo pia ni ya mwisho, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii yenyewe iendelee kuimarisha na kusimamia mabaraza ya wazee ili yashiriki kikamilifu katika kuelimisha familia na jamii kutimiza wajibu wao wa kutunza wazee wetu.
Kauli mbiu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeeleza ni tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Tumeitohoa kutoka kauli mbiu inayosema the journey to the age equality. Kwa hiyo sisi Kiswahili Tukaja na tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania inakadiriwa kuwa na wazee 2,507,568. Wazee ambao ni sawa na asilimia 5.6 ya wananchi wote. Katika kila Watanzania 100, Watanzania 6 wana umri wa kuanzia miaka 60. Na ongezeko hili la idadi ya wazee ni kiashiria cha kuendelea kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa huduma za msingi kwa jamii, ikiwemo huduma ya afya, upatikanaji wa chakula na huduma bora za matibabu, na hivyo kuchangia kuongezeka kwa umri wa kuishi. Kwa mujibu wa takwimu zetu za Wizara ya Afya, wastani wa Watanzania kuishi umri wa kuishi umeongezeka kutoka miaka 57 hadi miaka 61. Na sera ya afya imeweka wazi kwamba huduma hizi za matibabu bila malipo zinatakiwa kutolewa kwa wazee wasio na uwezo, sio wazee wote. Mzee Mkuchika hapa ni mzee, lakini ni mbunge. Kwa hiyo naomba pia tulielewe, ni mzee asiye na uwezo. Sio kila mzee ana haki ya kupata huduma za matibabu bila malipo. Hadi kufikia Disemba 2018, jumla ya wazee 1,837,000 wameweza kutambuliwa katika halmashauri mbalimbali na wazee 684,383 ambao wasio na uwezo tumeweza kuwapatia vitambulisho vinavyoweza kuwahakikishia kwamba wanapata huduma za matibabu bila malipo. Tulikuwa na wazee 214,370 tu ambao walikuwa wana vitambulisho vya matibabu bila malipo, lakini kutokana na msisitizo wenu, maelekezo yenu, idadi ya wazee ambao sasa hivi wana vitambulisho imeongezeka kutoka 214,000 hadi 684,000. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa ushiriki wa wazee, mabaraza ya wazee takriban 6586 yameundwa katika halmashauri mbalimbali katika ngazi mbalimbali ukilinganisha na mabaraza 258 yaliyoundwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni suala la ulinzi na usalama wa wazee. Tunakushukuru sana kwa wewe mwenyewe mwezi Januari kuzindua mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee kwa kipindi cha miaka 5. Tunaamini kwamba mkakati huu utawezesha kutokomeza vitendo vyote vya mauaji na ukatili kwa wazee katika jamii zetu. Ijapokuwa sera inaelekeza familia kutunza wazee, lakini bado tuna wazee ambao wanatunzwa na serikali katika makazi ya wazee ambayo yako katika mikoa mbalimbali. Na hadi kufikia mwezi Septemba 2019 tuna wazee 479 ambao tunawatunza katika makazi 17 yanayoendeshwa na serikali. Lakini jambo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Toka mmeingia madarakani hatujawahi kukosa fedha ya kununua chakula katika makazi ya wazee. Zamani wazee walikuwa hawapati chakula, lakini leo katika makazi yetu wazee wanapata chakula. Lakini pia tumefanya ukarabati wa nyumba wanazoishi wazee, ikiwemo kujenga, kuimarisha mifumo ya maji, umeme na kuweka pia vyoo.
Siku hii ya maadhimisho ya wazee kimataifa imetokana na azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1990, azimio namba 45 mkwaju 106, ambao lilitoa wito kwa mataifa yote kutenga siku maalum, na siku hiyo ndiyo ya leo Oktoba 1, kuadhimisha kwa maana ya kutafakari na kuenzi mchango wa wazee katika maendeleo na ustawi wa nchi.
Wamesimamia na yameundwa, lakini kuna mapungufu ya hapa na pale. Kuna mikoa ingine unapata baraza la mkoa, wilaya hakuna, kata hakuna, kijiji hakuna. Unajiuliza Hili baraza la mkoa limechaguliwa na nani? Hilo ni swali la kujiuliza. Lakini bado unafarijika viongozi wetu wa wizara tuliokuwa nao jana, mojawapo akiwa katibu mkuu pamoja na kamishina, walisema watafuatilia. Hili neno mimi nafarijika nalo sana. Maagizo yoyote bila kufuatilia hayatekelezwi. Unapofuatilia unaona nani katekeleza kama inavyotakiwa, nani hajatekeleza, na yule asiyetekeleza anaelekezwa aweze kutekeleza. Sasa ni imani yetu sisi wazee kwamba zile ahadi ambazo zimetamkwa jana, tunaomba muanze kutekeleza kuanzia sasa, na sisi wazee tutatoa ushirikiano kuona shughuli hizi zinafanyika kwa mustakabali mzuri wa.